Una shida gani we? Hmm?
Shikamoo kaka.
Malaba, una shida gani?
Hamna kitu.
Unaumwa?
Hapana.
Sasa mbona uko mkujikunyata kunyata huko? Eh?
Hamna kitu, mimi niko sawa.
Upo sawa? Sasa sikiliza. Una muda mrefu sana mimi nakufuatilia. Unaenda hivi, unafanya hivi, mimi nakusoma tu. Sijui unanielewa? Wewe hauko sawa. Kwa sababu ulipoamkia wewe mimi ndo nilipolalia. Sawa? Uliponyea nimeshanyea zamani kabla hujazaliwa. Kitu gani ambacho kinakusumbua? Naomba tu niweke wazi, mimi ni kaka yako, mdogo wangu, una mwingine. Sawa?
Hamna kaka, mimi niko sawa.
Upo vizuri, lakini usinifiche, wewe una mimba. Kataa, shituka, fanya nini, lakini una mimba. Uongo kweli?
Mimi sina mimba kaka.
Unanificha au mpaka nitoe makucha yangu?
Hapana.
Unanijua? Niambie, una mimba au una mimba?
Sina mimba.
Hauna mimba? Nimeshuka panda ngazi ya kwanza. Niambie, una mimba au una mimba?
Sina mimba.
Hauna mimba? Panda ngazi ya pili. Niambie, una mimba una mimba? Hauna mimba? Mdogo wangu mimi ninakupenda. Viputo vyangu navijua. Mimi ninapiga kwenye mshipa kama ateba. Sawa? Naomba unielezee tu ule ukweli. Sitaki nikupige nikunyanyase mpaka majirani waanze kutomboka, kwa nini anampiga mdogo wake? Kwa nini? Na mimi sitaki nionekane mbaya mdogo wangu, nataka nikuhendo. Niambie, yako kamimba uliko nako ni kanani?
Sina mimba.
Hauna mimba? Simama, njoo tu. Sogea. Sogea huko. Simama. Nataka tu niambie ambaye anajifanya mjanja kukutia mimba wewe ni nani? Eh? Mimi naongea unahesabu vidole, si ndivyo?
Hamna, nishasema.
Unanifundisha kusoma kutumia vidole. Haya, niambie mimba ya nani?
Tony.
Tony. Tony, si ndivyo? Huyo Tony ameshakuwa mtu mzima, mbegu zake zinamshawishi mpaka aje kutia ujauzito kwenye nyumba yangu, si ndivyo? Na wewe ulivyokuwa hauna akili, unashindwa kujibanabana, unaachia. Eh? Azam TV burudani kwa wote. Fanye kipi mdogo wangu? Eh? Nikubebe vipi? Kipi ambacho unakosa hapa kunywa? Kwa nini ujiongezi wewe maisha ambayo nayopitia mimi kwa sababu yako? Ninapambana kadri ya uwezo wangu mimi. Si ndivyo?
Nisamehe kaka.
Nikusamee umeshakitenda kitu. Eh? Yaani ilikuwa inafika hatua niende hadi kwa Pididi kwa sababu yako. Eh? Sasa ile ratiba ya kwenda kwa Pididi nimeweka DX. Sasa sikia. Naomba uchanganye kokoto zako hizo twende kwa huyo Tony. Sitaki kusikia la mkuu wala la mguu. Twende. Nitakupiga kofi wewe kichwa chini mijuu guu, mimi sina kesi. Sawa? Haya, changanya. Mwanamke wenyewe matako ya kudownload alafu unakuwa kama kijinga. Pita. Bafu. Odi. Odi.
Karibu.
Eh.
Karibu.
Ni kwema?
Kwema vipi?
Huyu salama. Huyu Tony nimemkuta hapa.
Tony yupo?
Yupo?
Eh.
Ninaomba muite.
Tony. We Tony. Tony. Mtoto anajifanya kulala. Hebu toka nje. Fanya haraka njoo na wageni wako hapa. Hebu naomba. Karibu.
Baba, wewe ndio Tony, si ndio? Wewe ndio Tony ambaye umezaliwa India, unajua kutongoza mabinti za watu. Si ndio? Unamjua huyu? Eh? Unamjua huyu binti? Na kuuliza unamjua? Sio unatikisa macho kama mtu katekenywa. Unamjua huyu binti?
Namjua.
Ni nani yako?
Rafiki yangu.
Rafiki yako? Kwambia nani kuna urafiki wa mtoto wa kike na wa kiume? Sikiliza. Huyu binti ana mimba. Sawa? Huyu binti ana mimba.
Na mimi ninasema hivi, hizi panda shuka nenda shuka na imani mnazijua, sio kwamba mzijui. Eh? Na familia yenu na familia yetu sisi ni vitu viwili tofauti. Kwa nini mnatafuta mtu na mdomoni? Nichukue uamuzi wangu sheria mkononi nije kuwa nionekane ni mtu mbaya. Eh? Nasema hivi, huyu mtoto hii mimba sitaki kuiona katika tumbo lake. Mambo mengi mnayafelisha kwa sababu yenu nyie, mambo ya kijinga kipumbavu. Sawa? Nimekuja kishehe, nimekuja Kiislamu, si nimekuja nimevaa kanzu. Nikirudi hapa nakuja nimevaa doba. Mama yangu utanyonyana ukenda kisa huyu mtoto huyu. Sio, unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Naondoka. Natoa siku hizi mdogo wangu amesharudi nyumbani. Na asije na changamoto ya aina yoyote, mtajua nyie namna kutoa hii mimba. Wapumbavu wakubwa nyie. Sawa, sio afyoto.
Tony, Tony, leo hii mimi shangazi yako natukanwa kwa ajili yako kweli?
Bahati mbaya shangazi.
Bahati mbaya umekosa wasichana mtaani mpaka uende kuvamia familia ya kina hawa.
Tuko kwa bahati mbaya.
Wewe hujui kama hawa hatuelewani? Eh? Familia yao na ya kwetu naona tunaelewana? Eh? Wasichana mtaani wazuri mbona wapo? Kwa hiyo kwa nini uende kuvamia familia hii? Eh? Tony, kwa nini unajishusha, unanishusha thamani mimi shangazi yako? Eh? Kitu ambacho umekianzisha Tony, utapanda utashuka wewe, mimi sipo.
Hivi na wewe na kelele chako, kwa nini nani amekwambia umlete kaka yako hapa? Hivi wewe una akili timamu wewe? Hata kunishtua wewe bwana, nakuja na kaka mimi nitoke msinikute hivi. Hivi mimi nafikiri na mimi nakaa na shangazi.
Usiseme hivyo.
Ah, so wewe unajiongeza wanakuweka wapi? Hapo umeshanichanganya hapa sasa. Sikiliza basi. Hebu nenda kwa kakako tutajadili kesho bana.
Hapana, umeshasikia kaka alivyoongea, alafu mimi niende nyumbani.
Sasa unabaki hapa na kuweka wapi mimi?
Nitafanya nini tena nyumbani?
Mimi na nyumba. Mimi nakaa kwa shangazi hapo mdogo anaweza kanifukuza bana. Usinitafutie matatizo. Hiyo usinisumbue.
Tony!
Hivi wewe umetumia akili gani na kaka yako? Kushauriana muje hapa. Hivi unashindwa hata kujiongeza unishtue bana 1 2 3 alafu unakuja mna surprise. Ah, mimi nakuweka hapa sasa. Hata mimi nakaa na shangazi yangu. Mimi sina kazi yoyote, nipo nipo. Alafu nakuelekeza hata kunielewa. Sikiliza bana. Kwa nini hujakaa huko kwa kakako mlee hiyo mimba basi?
Kakaangu ndo aliyenipa mimba.
Sikiliza, unaona? Mimi zingatia, mimi sina kazi yoyote hapa hapa mjini. Nipo nipo. Kwa cha kufanya nenda kwa kaka yako, kutulia huko, umeitwa ndio namna ya kufanya.
Kakaangu.
Kama urudi kwa kakako tunafanyaje sasa?
Wewe mwenyewe unamjua kakaangu. Kakaangu alivyokuwa mkali. Mimi narudije nyumbani?
Sasa urudi kwa kakako tunafanyaje bwana? Mimi sina chochote, mimi nakusaidiaje? Mimi niko kwa shangazi, ndio tunaweza kufukuza bwana.
Wewe umeogopi kaka?
Haya, sikiliza. Kaka yako si hataki ukae na mimba wewe. Tunatoa ujauzito alafu rudi kwa kakako.
Siwezi kutoa mimba.
Wewe kama unataka kutoa mimba tunafanyaje?
Inabidi upambane, ujue unafanya nini.
Ah, wewe usinipande kichwani basi. Hauwezi, unaona unajiweza unajimudu. Ah, mimi nakuelekeza.
Wewe inabidi ongee na shangazi.
Niongelee nini? Unataka kunisikiliza poa basi utajua namna ya kupambana. Mimi mimba hairuhusu tena. Mimi nakuelekeza unielewe, utajua la kufanya.
Haikuhusu.
Wewe unataka kunichanganya, wewe unanichukulia poa sana. Wewe utajua cha kufanya bwana. Mimi usinichanganye.
Odi.
Karibu.
Sasa jamani.
Salama, karibu.
Asante kwema.
Ni kwema. Ni wazima huko?
Wazima za siku.
Tunamshukuru Mungu.
Za toka siku ile.
Toka siku ile bana, Ni hivyo hivyo tu tunapambana pambana.
Shado, wewe ni kama mtoto kwangu. Nimekuja tuongee masuala ya watoto. Tukikaa tukiongea mimi na wewe tunaweza tukamaliza. Unaona? Tuyamalize yaishe. Watoto wanakosea. Kwa nini mnataka mzoe hayo makubwa? Ha? Tukae tuongee yaishe.
Mimi nimekusikia. Tena nimekuelewa vizuri kabisa. Ila na imani na wewe unakumbuka maneno ambayo niliongea siku ile pale kwako. Na imani unakumbuka vizuri. Nilisema ni ubaya ubwela. Haiishi mpaka iishe. Sawa? Nyie mnataka mjione kwamba ni wataalamu sana wa kubebeshana mimba. Nyie mmezaliwa India, mnajua kutongoza. Hivi nataka uniambia mtaani hakuna madada wengine mpaka mfate mdogo wangu? Kwa nini mnataka mtu azungumze? Kwa nini mnataka mtu achukue sheria ambayo haistahiki nionekane mbaya? Eh? Walivyokuwa wazazi wangu wanajulikana ni wabaya na sisi watoto tuonekane wabaya.
Hamna kingine Shado. Kilichonileta hapa ni kuomba tu msamaha kwa ile ambayo amefanya mwanangu Tony. Basi sasa unaposema eti mtoto arudi akiwa mzima, mimba hana, sasa mimi nitafanyaje? Tumeshakubali kulea.
Ni lazima niumie kama kaka mtu. Sawa, ninasema hivi, ile mimba sitaki kuiona. Fanyeni mnavyojua, mdogo wangu arudi hapa. Nimetoa siku hizi mbili, mdogo wangu arudi hapa akiwa hana mimba. Na asije hapa amepata changamoto yoyote kwenye mwili wake. Endapo nikigundua changamoto yoyote, tunanyonyana ukenda. Sawa? Ninasema hivi, nataka mdogo wangu arudi kama alivyokuwa. Hakuna kingine. Una kingine ulichokuja nacho?
Ukenda.
Udenda. Kuna kingine ulichokuja nacho?
Hamna lingine.
Basi unaweza kuondoka.
Mwanangu.
Mimi nifanye kipi ili mwanze kujua kabisa huyu kijana hataki maneno na mtu? Naomba uondoke.
Jamani, masuala ya watoto.
Mama, sitaki kingine. Unataka chenyewe unanitafuta, naomba uondoke.
Mungu hapa. Mungu akipenda jamani.
Akipenda na nani? Akipenda na nani?
Haya.
Kama naomba utoke mama, usinitombokee vimacho, naomba uondoke.
Nilikuwepo.
Au unakuja kuniloga na mimi unataka unibebeshe mimba? Mambo gani ya kipumbavu ya kijinga ambayo mnakuwa mnaleta miji ya watu? Mmeshaharibu haribu huko huko, na nataka mdogo wangu arudi hapa. Pumbavu nyinyi. Mambo gani ya kijinga? Mtakuwa mnakuja hivyo, kumbe mnakuja kulogana. Wajinga nyie.